Mimi naitwa Mohamed Ali Mtakaela, mkazi wa Morogoro, ila nipo huku Mwanza kanda ya Ziwa kikazi. Mimi ndo fundi wa hii gari. Hii gari bwana, wakati tunatoka Nyegezi stendi tulikuja nayo vizuri, tumeikagua vizuri, ilikuwa haina tatizo lolote. Lakini tulofika hapo sehemu ya parking Kigongo Ferry, sehemu ambayo ya kushushia abiria sasa. Baada ya kufika hapo, dereva katika kutaka kusimama, gari ndio imeshindwa kusimama, breki zimefeli, pipe za breki zimekatika ghafla. Akitaka kutoa gia imeshindikana kutoa gia, gari imechanganya. Lakini mimi ndio kwa kwanza kuruka, ni make ilibidi niruke nishuke ili nijaribu kuweka kigingi labda chini, labda gari itafanya nini, itasimama, lakini imeshindikana. Ndio gari imekuja imechanganya, ikagonga geti, lakini dereva akajitahidi sana, akajitahidi vizuri sana kujaribu kusave ajali, lakini imeshindikana. Siku ya kufanyani mitoto teleza, Waswahili wanakuambia. Ndio tumefika hapo, dereva akagonga geti, kaja akaingia hapo ofisini akagonga ofisi. Tulikuwa na abiria 60 kama 62 hivi. Ndio gari yetu inapandishaga abiria kama 62. Inatoka Mwanza inaenda Msalala.
Naitwa Faith Frederick. Naishi Swea Malinde, karibu na chuo cha Sauti. Tulikuwa tunatoka Mwanza tunaelekea Msalala ambayo iko mkoa wa Geita. Tulipanda gari inaitwa, tulipanda Sabco. Sasa gari hii, chanzo cha hii ajali, gari ilikuwa imeferi breki. Tulikuwa tunakaribia na hapo feri hapo Kigongo Ferry hapo, tulikuwa tunakaribia, tulikuwa tumeshafika. Dereva mara kidogo akasema fanyeni haraka, fanyeni haraka, kuna feri inakuja inatoka kule, fanyeni haraka muiwai ili tuiwai hilo, ili mkakate tiketi haraka haraka tupande turudi na hiyo hiyo feri ambayo inakuja inashusha abiria. Mara kidogo tulifika kwenye bamsi, kuna kitu kikalia, yani kikakita kwenye gari kwa chini, kumbe ndio breki ilikuwa imeferi. Baada hapo ndo gari ikawa inaenda mfululizo mfululizo bila kupumzika, ni breki imeferi, ni mfululizo mfululizo mpaka ikaenda kagonga geti la kwanza pale, ikagonga geti la kwanza, lile geti tukaondoka nalo likapelekwa kule. Gari ikawa imeferi hivyo hivyo breki, tukaenda mpaka ikaenda ikakita kwenye nyumba ile ya maaskari ya kupumzikia maaskari. Hapo ndo ikawa mwisho. Kwa kweli lilionekana, lakini sio kwa sana, maeneo ya pale Usagara kwenye mizani pale lilionekana tatizo, lakini halikuwa limedhihirika kabisa moja kwa moja kwamba kusema hii gari ina matatizo au la. Lakini tulivyofika hapo mbali karibu na bamsi hapo ndo tatizo likadhihirika kabisa, maana gari ikaferi kabisa, yani ikawa hata haiwezi hata kubinya breki ili twende tukakate tiketi hapo. Mimi kiukweli wito wangu mkubwa ni kwamba wahusika wa haya magari wao wanafanyia magari yao service mara kwa mara, ili gari inavyoonekana lilikuwa haliendi service mara kwa mara. Lakini pia kitu kingine, madereva basi wao wanakagua magari yao hata kabla ya kutoka pale stendi, angelikagua yamkini angejua tatizo, hata yote asingetukuta. Kuna watu wamefariki, kuna mwingine ameruka amefariki on the spot, na dereva mwenyewe anasema yuko katika hali mbaya sana, sijui sasa kama ameshafariki huko alikopelekwa hospitali au la. Kwa wangekuwa wanafanyia magari yao service mara kwa mara, na pia wangekuwa wanakagua kabla ya kuondoka, haya yote asingetukuta. Kwa mfano kama mimi nilikuwa na mtoto mchanga yule pale, mtoto mdogo kabisa wa miezi 3, ila namshukuru Mungu. Tumeumia tu kidogo hapa, mimi kifuani kwa ndani ndo nimeumia.
Kwa hali halisi ilivyo inaonyesha kwamba hili gari lilikuwa bovu tangu mwanzo. Mimi nimepandia Usagara, lakini kwa wenzangu ambao wametoka kule, lilipokuwa linateremka kutoka kwenye ule mteremko wa Buhongwa lilifeli, hakuweza kulicontrol sana sana, alikaza nini mikono mpaka likapanda likaja kupatia nafuu huku Sayona. Unaona? Sasa inavyosemekana hivi, inasemekana kwamba alimpigia simu tajiri wake, lakini akamlazimisha kwamba wewe nenda tu, hiyo haina shida, tumia gia. Na kweli limefika pale Usagara likasimama vizuri tu, watu tukapanda. Tumekuja sasa, si hapa sasa hivi wanateremkia huku, wanateremka abiria huku juu. Amejaribu kusimama pale, likafanya nini? Breki zikafeli. Basi akawaambia tu makonda kwamba fungueni mlango, anayeweza atoke. Vijana kweli walianza kujirusha, na alipofika pale getini akapiga lile geti akasema, sasa heri nife mimi, ndo kuiangalizia lile gari kwenye lile jengo la mkono wa kulia la mwanzoni pale. Gari likawa limepiga pale, safari yetu ikawa imeishia pale.
Mnamo saa 7 inaenda saa 8 hivi tumepata majeruhi. Kuna ajali imetokea Busisi, Kigongo Busisi Road, lakini kilichotokea pale kuna basi lilikuwa linapeleka watu sehemu za Msalala. Kwa bahati mbaya likapata ajali. Sisi hospitali tumepokea majeruhi 32. Kati ya hao kwa bahati mbaya mmoja amefariki. Na mpaka sasa currently tumepeleka wagonjwa, tumerifaa wagonjwa wanne kwenda Sekatule kwa ajili ya matibabu.
Okay.
Na majeruhi wengine wanaendelea vizuri kwa sababu bado wanaendelea na matibabu. Na kwa kifupi tumepata ushirikiano mkubwa sana katika kutoka wilayani na mkoani, na jeshi letu la ulinzi na usalama wamekuja kwa wingi pamoja. Ameumia kichwa, kwa hiyo kwa kitaalamu tunaita head injury.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na head injury hapa tuna vifaa kama CT scan na X-ray. Kwa hiyo tumempeleka kwa ajili ya wakafanyia uchunguzi na matibabu zaidi.
Okay.
Kuna mwingine ameumia kifua, kwa hizo mbavu zimevunjika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sasa currently hatuna X-ray. Yeye tumemtuma kule akafanyia X-ray na management zingine zitakazowezekana kule za kitaalamu.
Okay.
Kuna mtoto mmoja amevunjika mkono. Tumejaribu ku control bleeding na kuzuia kama first aid tumeshatoa, lakini mpaka sasa hatujapata X-ray. Tumemtuma aende kule wakamfanyia X-ray na uchunguzi mwingine, matibabu mengine kama kawaida.
Okay.
Yule mwingine naye alikuwa ameumia sehemu za kichwa, kwa hiyo nayo ni head injury, tumeituma kwenda Sokotule kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Okay.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.